Kisinda ampa jeuri bosi Yanga mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC kwa mabao ya Yannick Bangala na Tuisila Kisinda. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amechimba mkwara mzito kuwa huo ni ujumbe mzito kwa wapinzani wao kuwa kikosi chao kimedhamiria kuhakikisha kinatetea ubingwa wao msimu huu. Yanga Jumatano walikuwa wageni wa Namungo katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, ambapo alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezo huo uliwafanya Yanga kufikisha michezo 15 ambayo ni sawa na kumaliza mzunguko wa kwanza. Ushindi huo uliwafanya Yanga kuendelea kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara baada ya kufikisha pointi 38 katika michezo 15 waliocheza mpaka sasa, wakishinda michezo 12, wamepoteza mchezo mmoja na kutoa sare michezo miwili. Akizungumza na Champion, Kamwe alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Tunashukuru kwa kufanikiwa kupata ushindi muhimu dhidi ya Namungo licha ya kwamba ni wazi ulikuwa mchezo mgumu kwetu, hasa kutokana na ubora wa kikosi cha Namungo. Kuifunga timu bora kama Namungo tena katika uwanja mgumu Majaliwa ni ujumbe tosha kwa wapinzani wetu wajue kuwa tumedhamiria kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu msimu huu na tunataka kuhakikisha tunazidi kuongeza wigo wa pointi, kwani malengo yetu ni kutangaza ubingwa mapema, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Beki la kazi linakuja Simba. Baada ya uongozi wa Simba kupitia kamati ya usajili kupokea ofa ya beki wao tegemeo raia wa DR Congo Henock Inonga, umeamua kurejea kwenye mazungumzo na timu ya Cape Town City ya Afrika Kusini waweze kumnasa beki Nathan Idumba Fasika ili akawe mbadala wake. Idumba alijiunga na Cape Town City Julai 16 mwaka jana akitokea FC Saint Eloi ya kwao DR Congo, ambapo mkataba wake na Cape Town unatarajiwa kufikia kikomo Juni 30, 2026, ila Simba wanamtaka ili kama Inonga ataondoka aweze kuziba pengo lake. Chanzo chetu kutoka Simba kimeliambia Champion kwamba dili la kumtaka Idumba lilianzia kwa Inonga ambaye aliwaambia viongozi wa Simba tangu mwanzoni mwa msimu uliopita, ila wakashindwa kufikia makubaliano na uongozi wa Cape Town City kutokana na kutajiwa dau kubwa zaidi. Na nukuu alichokizungumza: "Kwa sasa sisi kama uongozi tunajitahidi sana kutafuta wachezaji ambao ni wa uhakika ili kuepuka lile suala la kusajili mtu kisa historia yake, lakini mwisho akija kikosini anashindwa kupata namba. Kwa kutazama hilo, tumeamua kurudi tena kwa beki wa Cape Town City ya Afrika Kusini ili tuone kama tutaweza tena kuwashawishi ili watupatie mchezaji huyo. Ukweli ni kwamba tumepokea ofa nyingi sana kutoka timu kubwa na zenye uwezo hapa barani Afrika na hata Ulaya, zikihitaji baadhi ya wachezaji wetu katika safu ya ulinzi, kiungo na hata washambuliaji, jambo ambalo tumeamua kuanza kutulia na kutafuta mbadala wa kila mchezaji ili tusije kuharibu mwenendo wa kikosi chetu kwa kuwa tuna michuano ya kimataifa. Kwa kuzingatia hilo, tayari tupo kwenye mazungumzo na klabu mbalimbali hapa Afrika tukihitaji baadhi ya huduma za wachezaji muhimu watakaokuja kuongeza nguvu katika kikosi chetu, na kama tutafanikiwa, basi wanaotaka kuondoka wataondoka na sisi tutapokea wanaostahili kuingia moja kwa moja kikosini, kilisema chanzo hicho. Champion lilimtafuta meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ili aweze kuzungumzia ishu hiyo. Alisema kwamba, na nukuu maneno yake, "Suala la kuboresha kikosi katika dirisha dogo haliepukiki, ila nani ataondoka na nani ataongezeka, hilo ni suala la kusubiria mpaka pale filimbi ya dirisha la usajili itakapolia, ndiyo tutajua ni nani ambaye ameondoka na nani ambaye amesajiliwa, alisema Ahmed Ally.
Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.